Kuna mahali tunaona kampuni ya Kenya Kwanza wanaleta ujinga, lazima turekebishane, ni lazima tukatae. Kuna siku mama wetu Mama Ida alisema ya kwamba tuwekee kanisa regulation ya kwamba William Samoei Ruto mama na Gachagua na Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro wakisema katika kampeni zao ya kwamba Raila Odinga huwa anaabudu sanamu. Raila Odinga baba huwa ni mtu aendi kanisa. Uhuru Kenyatta bosi wangu ni watu ambao haelewi kanisa, ni watu ambao wanavuta, wanakunywa pombe na wanakula vitu zao, waendi kanisa. Akaipinga. Na hii ni mama alikuwa anaona kuna vitu ambayo haiendi mrama, vitu haiendi sawa. Sasa tunataka kuuliza hivi ya kwamba kama kuna kanisa ambayo ingefaa kufungwa hapa Kenya, hapa nchini Kenya yetu, ni kanisa inaitwa Anglican ACK. Hii kanisa ambayo Ole Sapit ako ndani ni kanisa ya wazungu, ni kanisa ambayo wameleta wanaume na wanaume wanaoana. Kwa nini William Ruto na serikali yao hawajafunga hiyo kanisa? Hii Anglican ambayo Ole Sapit ako ndani. Hatuwezi kubali ya kwamba tunagandamizwa na wazungu. Hii Kenya tulipata uhuru 1963 hadi wa leo tuko na miaka 59. Hatuwezi kuwa ya kwamba bado leo bado tunagandamizwa na wazungu. Kama kuna mzungu amekaa mahali fulani anaona kwamba hizi makanisa zetu ambayo tunaanzisha kama sisi kama Kenya ambayo iko na manufaa, kwa sababu New Light Center, hii kanisa ya Ezekiel, hii kanisa kuna vitu mengi wananchi wanapokea pale. Kuna shule ambao kuna wanafunzi ambao wanafundishwa na the same same kanisa. Alafu mtu anakaa kwa kona anatuambia kwamba hiyo kanisa imetolewa kwa register. My friend, we cannot allow hizo jinga ambazo mnataka kuleta hapa Kenya. Ninauliza swali rahisi. Hizi kanisa yenye iko kwa TV, hizo ambazo mmeacha. Tuma pesa 310 sijui nani. My friend, kwa nini hizo mjavunjilia mbali? Hatuwezi nani kama nia yenu ni nia ya kugandamiza jamii moja. Hii hatutakubali marafiki zetu. Hii hatutakubali. Sisi wote ni Wakenya. Sisi wote ni Wakenya ambao watukufu, tunaipenda nchi zetu. Lakini the way system ambayo serikali hii ambayo inataka kutukandamiza jamii fulani, hatutakubali. Kama ni kuweka sheria, vunjeni kanisa zote include Catholic na hizi ACK, Full Gospel, hizi kanisa zote yenye iko hapa Kenya, iwe ni ya mzungu, ivunjiliwe mbali, alafu tuanze upya register. Kwa nini Catholic itavunjwa? Kwa sababu wanalamba hao wazungu. Hatuwezi kubali my friend. Sisi tuko hapa Kenya kwa sababu ya wazungu. Wazungu wachukue vitu zao waende nao kwao. Hatuwezi. Kwa nini tunagandamiza makanisa zetu? New Light Center, hiyo ni kanisa ya Pastor Ezekiel. Hiyo kanisa inasaidia watu wengi. Ni juzi juzi serikali hii ya Kenya Kwanza walishindwa kupeana chakula Turkana. Pastor Ezekiel alisanya pesa na mawashirika wake na marafiki zake, akapeleka karibu trela kama 5 Turkana ya chakula. William Ruto na Gachagua walitoa trela ngapi Turkana? Hatuwezi kubali my friend. Hatuwezi kubali ya kwamba kama kuna Mkenya ambaye anataka kusaidia Wakenya wenzake, hiyo Mkenya ni mbaya. Ndio mzungu akae ng'ambo atuletee shida, kwa sababu mzungu akae ng'ambo ya kwamba tuoane sisi kwa wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, kwa wanawake, ndio wa kwamba watupee pesa.
Haiwezekani,
Au hatutaki pesa ya wazungu.
haiwezekani.
Ni juzi hapa tu huu bibi ya Biden alikuja hapa Kenya akatupea 16 billion kupeana wapi?
Ongea, sema hiyo.
Northeastern. Kwa sababu gani? Ya njaa. Kwa sababu majaji walikubali ya kwamba wale jamaa ambao wanaweza pendana mwanaume kwa wanaume ati sawa, wanaweza tengeneza kitu aita group. We cannot allow. Hiyo sio culture yetu kama Afrika.
Ongea, mwambie.
Hiyo sio culture Afrika. Ya kwamba enda tu, sisi tatu tunapiga Museveni. Ndio Museveni mbaya, ni mdikteta. Lakini ujinga kama hizo huwezi kupata Uganda. Ya kwamba tuna support mzungu. Mzungu ambaye anatudictate. Ya kwamba sisi Afrika hatuwezi kuwa na kanisa ambaye inatusaidia sisi kama wananchi, ambaye inasaidia nchi yetu, inasomesha watoto wetu, inapeana msaada. Hiyo kanisa inavunjiliwa mbali juu mzungu amekaa ng'ambo alete pesa yake. Amerika akisema oa mwanaume ndiye anakupea pesa. Hatutaki pesa ya Amerika wa Kenya. Sisi hatutaki pesa ya Amerika. Na kama hii kampuni ya kina Gachagua na William Ruto, rais na deputy wake, wanafikiria kwamba tutakubali, hatuwezi. Na hii ninauliza Attorney General Bwana Muturi, ni sheria gani Muturi ametumia kudelete kanisa ya Pastor Ezekiel? Ni sheria gani ambao wametumia? Hatuwezi kubali vitu kama hizi.
Hatuwezi.
Hatuwezi kubali. Lazima Ezekiel arudishiwe kanisa yake. Na hii naambia Pastor Ezekiel, usiogope wala usifunge kanisa, wacha wakuja kuue.
Hatuwezi kubali. Kama inafungwa kanisa, ianze na kanisa ya wazungu. Hii Anglican, hii ya kina Ole Sapit ifungwe. Kwa sababu hiyo ni wanaume na wanaume wanaoana, wanawake na wanawake wanaoana. Hatuwezi kubali ya kwamba wazungu wanataka tudhulumu hapa Afrika. Hii kanisa Pastor Ezekiel ilitoa ratiba kama inaweza saidia watu, ndio simujui, serikali pia mjui, na mtu ambaye anaweza judge binadamu ambaye imeandikwa kwa Biblia ni Mungu peke yake. Kwa nini mnakuwa na upesi? Kwa sababu haipendelei serikali yenu. Ukweli ya mambo, hii serikali inafungwa, hii kanisa inafungwa kwa sababu gani? Ezekiel hajawahi pendelea serikali ya Kenya Kwanza, hajawahi pendelea hata siku moja, hajawahi pendelea, hajawahi pendelea serikali ya Kenya Kwanza. Ndio maana inagongwa Ezekiel right, center and left. Na hii njama mlianza kwa wakati ule kwa mambo ya David Owuor, mkasema Owuor amenyang'anya mwanamke fulani, amenyang'anya mwanamke fulani, amenyang'anya mwanamke nyumba kule Kileleshwa. Leo hii pia mmekuja, huyu pia Ezekiel pia ni Mjaluo. Hatuwezi kubali, na hii hatutakubali. Na kama hiyo ndio njama ambayo mnataka kuja na hapa Kenya, hatutakubali. Hatutaki kanisa ya wazungu hapa Kenya. Na very soon mkiendelea na hii njama ya kuhangaisha Pastor Ezekiel na David Owuor, tutachoma kanisa ya wazungu hapa Kenya. Na hiyo siogopi kusema, tutachoma, tutachoma. Tuwache tukua huru na makanisa zetu. Hii kanisa sio yenu, hii kanisa ni yetu. Mkizidi hivi tutachoma kanisa ya wazungu. Hiyo ni kweli ya mambo. Siwezi kaa kama mimi Mwafrika ati bado nategemea mzungu anipe msaada. Msaada gani? Nani wameniacha huru baada ya miaka 59, bado nategemea mzungu kusomesha mtoto. Mimi nitegemea mzungu? Sikuli pesa ya wazungu. Hao wazungu takataka wachukue takataka zao warudi nayo huko UK. Ndio maana unasikia huyu ambassador mjinga anakuja kukwambia election ilikuwa free and fair ya mama yao. Yeye ndiye alikuwa chairman ya IEBC. Yeye ndio server. Kama yeye ndio server, atufungulie tumbo yake tuangalie kura iko ndani kura ngapi. Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. Wazungu wachukue mali yao. Na hii mambo ya Amerika, hii ni kazi ya Amerika. Amerika akiona kwamba Mwafrika amejanjaruka, anaweza tengeneza pesa, anaweza saidia watu zake. Hao Amerika wanataka kufanya nini? Kudhulumu watu wao. Ken, tafadhali. Nataka kusema hivi. Hatutaki mambo ya Amerika hapa Kenya.
Hatutaki ba.
Hatutaki mambo ya Amerika hapa Kenya. Hatukuli Amerika, hatuishi Amerika, na sitaenda Amerika na sina haja ya kwenda Amerika na sitaki.
Na tutaenda.
Nini naenda kutafuta Amerika?
Pea huyu aongee.
Ni nini?
Bob Marley.
So ya mwisho ningesema hivi. Mrudishie Pastor Ezekiel kanisa yake. Asiporudishiwa, tunajua kanisa zote ya wazungu ambayo inyako hapa Kenya. Catholic wanachukua pesa zetu, wanarudisha wapi? Rome. Anglican pia wameleta wanaume na wanawake, wanaume kwa wanaume, waoane ndio watu wazidi. My friend, hizo kanisa tutabomoa hapa nchi yetu. Lazima tubaki na culture yetu kama Afrika. Na kama wataki kanisa wavunje zote, tubaki bila kuenda kanisa. Kila mtu aishi kivyake. Hatuwezi kubali. Ezekiel Kangangari, tutakutetea na tuko tayari hata kupoteza maisha. Kama register kanisa zote itolewe mbali, tuanze register mpya na iwekwe katiba, niwekwe sheria kwamba kama hizi vigezo hautafikisha hizi vigezo, hautakuwa unasajili kanisa yako. Lakini kama mtu anakaa kwa nyumba yake alafu anaweka kwa Kenya Gazette kwamba hii kanisa imetolewa, hatutakubali. Mlianza na Deya. Deya anauza mtoto, mkakosa kumchaji, mmekosa shahidi, mmeachilia Deya. Mmekuja kwa Pastor Owuor, sijui Pastor Owuor amenyang'anya sijui mwanamke fulani nyumba, mkakosa shahidi, mkauachilia. Sasa mmekuja kwa huyu Pastor Ezekiel, mnasema Ezekiel anafanya nini?
You are very wise.
Rafiki ya Mackenzie. My friend, William Ruto ni rafiki ya Raila Odinga. Anataka kusema yeye pia ni mganga vile anaita baba mganga. Atuambie.
Kuja useme.
Yeye anasemanga yeye ni rafiki ya baba. Anataka kujua ya kwamba yeye pia ni mganga. William Ruto alikuwa anasema my younger brother Uhuru Kenyatta boss wangu. Yeye pia ni mlevi kwa sababu waliita Uhuru Kenyatta ni mlevi. Baba, wache kutupima. Serikali hii ya William Samoei Arap Ruto kama rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Kenya, Mr. Rais, wacha kanisa. Kanisa sio vilabu, kanisa sio mahali ya madarati. Na kama unataka kuvunja, fungeni hizi TV ambayo inatangazwa uponyaji na miujiza. Mkifunga hizo TV tutakubali mko serious. Lakini kama mnapiga kanisa moja na ma TV ya ukora, sijui tume 500, tume 5,000, sijui oh, hatutakubali. Kama unataka kupiga kanisa hizi zote ya ukora, Mwanze na nini? Lazima kanisa. Asante sana na Mungu awabariki.